Katika giza naangazia wewe, penye mawingu ni wewe mwangaza wangu, hakuna mwingine duniani kote, nitakupenda daima, nashikilia ahadi yangu.
Pamoja leo naenda zangu pamoja wangu pamoja kaka zangu, napendeza, mpendeza eh? Pendeza.
Hey, rafiki yangu,
Naenda zangu kule.
mbona kama umeninunia rafiki yangu? Umenuna? Au kwa kuwa sikuonekana siku mbili tatu? Usiwe hivyo. Unajua nini? Harakati za maisha ndio zinafanya nakuwa hivi. Maisha yangu ni magumu sana, nahangaika sana kutafuta pesa huko. Ila usijali, nimekuletea zawadi kidogo. Yeah, shika. Na mkate wapo na juisi uipendayo. Chukua. Najua una hasira sana na mimi, ila usichukie, sawa? Huu mkate ni kwa ajili yako. Najua nimekukosea sana, usifanye hivyo. Najua huenda una hasira sana na mimi na nimekukosea. Natambua hilo. Huenda ulishaanza kunizoea. Kwa hiyo usijali, chukua.
Wewe ni wangu, sitakuacha kamwe. Wimbo wangu ni wewe, penzi lako ni amani, kwa kila pumzi yangu nitakupa maisha yangu, pamoja daima milele tutaishi.
Ah, tajiri. Sasa tangu muda ule.
Salama, kwema.
Ah, sasa bosi, mimi nimekuja bwana, ile kazi unipatia nimeifanya vizuri na nimeimaliza. Kwa hiyo nimekuja unipatie ile pesa.
Umefanya kazi vizuri?
Kabisa kabisa, nimefanya kazi vizuri kabisa.
Basi sawa. Ila saizi usiku sitoi pesa. Nenda kesho asubuhi njoo.
Lakini bosi, kiukweli mimi maisha yangu mwenyewe nayajua mwenyewe, hali yangu naijua mwenyewe. Niseme tu ukweli. Unajua hii kazi ningeweza kuimalizia hata kesho, lakini ilinilazimu leo niifanye niimalize ili niweze kuipata hiyo pesa, kwa sababu kama nitaikosa basi haki ya Mungu nyumbani wanalala njaa. Kwa hiyo nimekuja hapa bosi wangu, ikiwezekana hiyo pesa nipatie tu, nisaidie tafadhali, nakuomba.
Ni sawa, ila kumbuka nilikwambia ufanye kazi haraka iwezekanavyo, kwa maana muda ukishaisha, kiza kikiingia, huwa sitoi pesa. Na mimi huwa kawaida yangu sitoagi pesa usiku.
Bosi, sawa, umesema kwamba hautoi pesa usiku, lakini basi mimi nakuomba bosi wangu nisaidie, nipatie hata nusu tu hiyo pesa. Yaani nisaidie tu angalau nyumbani ukapate chochote kitu. La sivyo aisee, sijui itakuwaje huko nyumbani. Nisaidie tafadhali.
Kwa nini unashindwa kuwa mwelewa? Nimeshakwambia pesa usiku sitoi. Nenda kesho asubuhi njoo uchukue pesa yako. Tatizo liko wapi?
Hapana, mimi nimekuelewa vizuri, ndio maana nakuomba basi at least nipatie hata nusu ya hiyo pesa tu nikapate kupeleka chochote kitu nyumbani.
Wewe unashindwa kuwa mwelewa. Sasa nitakufungulia mbwa ili wakuchane chane. Naomba uondoke kwa amani tu. Kesho asubuhi fika hapa uchukue pesa yako.
Basi kama imefikia huko bosi wangu, mimi naomba tu niende, usifanye hivyo. Mimi naenda alafu kesho nitakuja kupata hiyo pesa.
Nikutakia safari njema.
Sawa.
Kwa hiyo
Sasa vipi, ndo naondoka?
unaondoka, si unajua mida hii tena.
Poa basi au?
Sasa unaniachaje niondoke hivyo?
Wakati umenigaragaza umeenda hata pesa ya kwenda kununua sabuni unipi? Jiongeze na wewe bwana.
Sasa wewe mwenyewe si ndo una haraka. Wewe mwenyewe ndo umetaka kumwahi bebi wako, sijui nani mshua wako. Lakini mimi nilikuwa nataka niendelee kuburuza, mimi nilikuwa nataka niendelee na show afu fresh tu.
Usijali, siku nyingine. Wewe nizingatie hapo mimi niende.
Kwa hiyo unaniuzia, si ndio?
Nakuuzia vipi jamani? Kwa nitakataa nikose pesa ya pedi. Mimi mwanamke nitakuwa matunzo nini? Au nataka nimwombe baba mtu wangu tena?
Sawa, mna shida. Mimi nitalifanyia kazi hilo kutokana nimependa show yako. Alafu una kitu utafika mbali. Siku nyingine usije.
Mwanaume anatakiwa atoe sasampa, sawa? Mwanaume maongezi kupitia hela, sio mdomo tu.
Shem za saizi.
Salama kwema shemeji?
Samahani. Huyu bibi hapa alikuaga?
Hapana, hajaniaga.
Alitoka saa ngapi?
Ai, katoka muda kweli.
Sasa sijui atakuwa ameelekea wapi. Basi sawa, nashukuru shemeji, hamna shida.
Sawa.
Vipi? Mbona nitizama hivyo? Kuongea uongei, umekuwa sanamu mwenzetu, bubu uongei.
Ama kweli kuwa uyaone. Na yaona sasa. Hata wahenga wanasema kwamba ukikosa kuwa na akili, jitahidi sana uwe na aibu. Lakini mke wangu huna hata aibu. Hivi kweli mke wa mtu unarudi usiku kama hivi? Nitegemea mimi narudi nimechoka zangu nikukute nyumbani, maskini ya Mungu haupo. Hivi unaweza kuniambia unatoka wapi sasa hivi?
Nitoka kwa Rizi.
Natoka kwa Lizi. Unajisikia kweli wewe? Mke wa mtu kweli? Uliolewa, una ndoa yako, unashindwa kuitunza ndoa yako ukatulia nyumbani msubiri mumeo. Pina, hebu jaribu kuniheshimu mumeo. Itunze hii ndoa yako hata kama sina kitu. Jaribu kunionyesha heshima.
Yaani labda wewe heshima ipi ambayo unaitaka wewe? Sikuheshimu? Hebu labda nielekeze sasa, nikupe heshima gani? Nikubebe kwa mbeleko, nikulambe unyayo au nikufanye vipi?
Kama kweli wewe ni mwanamke mwenye heshima yako na unaheshimu ndoa yako, basi bila shaka ungeweza kuniheshimu mimi. Usingeweza kutoka hapa nyumbani bila ridhaa yangu. Lakini kitendo cha wewe kutoka hapa nyumbani bila kupata ruhusa yangu, basi ni wazi kwamba umevunja heshima. Hiyo sio heshima, na wala hukufunzwa hivyo kwenu.
Kwa hiyo wewe labda umeniona nije nilinde nyumba, mimi sio mzukule, nikae ndani peke yangu. Kuna muda atakuwa nitoke nitembee. Yaani muonekano wako wa nje unaonekana kijana, lakini mambo yako ya kizeze, yaani ukoloni mambo sasa. Yaani kwambiaje, huo unaoleta wewe ni ukoloni. Mimi hapa natoka, sio vampire, labda nikitoka nje nitatafuna watu.
Natoka vizuri na uhuru wa kutembea na popote ninapotaka. Nina uhuru wa kufanya chochote ninachokitaka. Sasa nisikilize. Mimi sitaki hata kuongea sana. Alafu hivyo unavyoviongea vyote unanipigia kelele tu mimi. Kichwa kinaniuma. Nina mambo mengi sana ya kufikiria.
Okay, sawa. Tuiache hayo yote. Najua wewe ndio ulishika mpini, mimi nimeshika kwenye makali. Umeshinda mama. Ila mimi na njaa sana mama. Tunafanyaje?
Na hilo ndilo liacha. Unaniuliza mimi? Hayo mengine majukumu yako baba. Mimi usinivishe mzigo. Hapo umeondoka nyumbani hujaacha kitu. Aba chada pecha lolo chuchu anchui. Kwa mimi nataka kula. Tumbo langu mwenyewe inacheza tumboni.
Nilipokutazama macho yako yalikuwa giza, ndoto zetu zilizokuwa bright sasa zimevunjika. Kila pumzi yako ilikuwa mwanga wangu, lakini sasa niko peke yangu nikiwa na uchungu tu. Last kiss ulioacha alama, moyo wangu umechoka na maumivu
Begi yangu nabeba hivi, nabeba na hapa
kila saa,
zangu, naenda nyumbani.
lakini wewe haunisikii tena.
Nyanyuka! Mshenzi mkubwa. Hivi haukuona nyumba zote za kwenda kukaa mpaka umekuja kwangu hapa? Wewe unajua hata thamani ya hii tailisi? Unajua inauzwa shilingi ngapi dukani? Yaani kazi ya kukaa tu unaanza kuonyesha sijui. Hii simu bado unaijua gharama yake iwe. Nyanyuka, nimekwambia ondoka, usinitubulie macho wewe. Nyinyi ndio wachawi wenyewe. Kila siku mnatafuta maendeleo, nyinyi mna kazi ya kuturudisha nyuma tu. Hebu nyanyuka ondoka, nimekwambia. Nyanyuka, nimekwambia nyanyuka. Chukua chukua. Kazi ya kutuchawia chawia tu. Na ndio maana maendeleo mengine yanakuwa hakuna. Tizama vile. Nyinyi ndio wachawi wenyewe. Yaani nimepata hiki kibanda kidogo najistiri na familia yangu, nyinyi mna kazi ya kuja kuniwangia wangia tu.
Mume wangu, nini shida? Mbona kelele?
Yaani huu mtaa nilishakwambiaga una wachawi wengi. Natoka nje nakutana na mtu amekaa hapa. Yaani kuniona tu nimefika akaanza mara kunyoosha juu. Si anaonesha si hiyo signboard yetu tulivyoipamba vizuri, mara si tailizi, wakati hata thamani ya hii tailizi haijui.
Mume wangu bwana, wewe usikichaa kila siku anazula zula mtaani, na maana hujawahi kumuona.
Mwenda wazimu gani? Apite nyumba zote aje akae kwenye mji wangu. Sikiza nikwambie, nilishakwambia huu mtaa una wachawi, na kama amekuja kuloga hapa, hapa hawezi. Kwangu ni maji marefu. Mimi ndo naitwa Gamba na nilishakwambia nimetoka Morogoro, kwetu nimeaga. Kule kuna mizimu ya kolero unajua. Yaani yoyote atakayejaribu hapa hawezi kufanikiwa hata siku moja.
Mume wangu, hebu acha hizo imani, huyo ni kichaa tu, sio mchawi wala nini. Hebu twende basi ndani.
Wewe huo mdomo utakuponza huo. Hujachangia hata shilingi 10,000 yako moja tu kujua thamani ya mfuko dukani unauzwa shilingi ngapi. Hii bei ya tailizi unaijua wewe? Nakuuliza bei ya tailizi unaijua? Mwanaume anapoongeaga hutaki kuingiza midomo midomo yako. Wewe mtoto wa kike utabaki kwa nyumbani na kukatakata kachumbari tu na vitunguu.
Basi babangu, basi nisamee mimi. Naomba tuende ndani.
Hebu ingia ndani. Ndani.
Nakukumbuka kila dakika, kila saa, lakini wewe haunisikii tena. Last kiss, na nikiwa peke yangu.
Nilipokutazama macho yako yalikuwa giza, ndoto zetu zilizokuwa bright sasa zimevunjika. Kila pumzi yako ilikuwa mwanga wangu, lakini sasa niko peke yangu nikiwa na uchungu tu. Last kiss ulioacha alama, moyo wangu umechoka na maumivu, na kukumbuka kila dakika, kila saa, lakini wewe haunisikii tena.
Za asubuhi bosi.
Hebu ongea shida yako.
Nimefuata ule mzigo, si unajua makubaliano yetu yalikuwa ni asubuhi.
Mimi nilizani watakuja saa 3 au saa 4. Saa 12 umekuja unagonga geti. Watu tumepumzika ndani na familia zetu. Mimi natafuta watoto, ujue bado nina uhitaji wa watoto.
Lakini tajiri, unakumbuka kabisa jana nilikwambia kwamba nyumbani nimeacha patupu. Basi naomba tu nisaidie hiyo pesa angalau isaidie familia yangu.
Shida zako mimi hazinihusu. Nilizani utakuja kuanzia saa 3, saa 4. Lakini saa 12 unakuja unagonga geti. Hivi una akili timamu wewe?
Lakini bosi, hii mimi ni haki yangu. Sasa mbona imekuwa kama vile ni adhabu kwangu eh? Nimekuja hapa nipatie haki yangu niondoke. Sasa mambo ya kuanza kudharauliana kiasi hiki yanatokea wapi tajiri yangu?
Hizi ndio shida za kuwatafuta watu wenye njaa kuja kufanya kazi. Sasa sikia. Pesa yako nakupa, ila siku nyingine usisubutu kusogelea hata hili geti. Na kama ukisubutu kusogelea hili geti, nitakupiga risasi. Umenielewa? Pumbavu wewe.
Wewe umetoka wapi?
Matembezini kidogo. Si unajua mimi bado damu inachemka. Lazima nizurule. Na wewe vipi kiguu na njia? Maana wewe ni mke wa mtu.
Mambo ya kishamba achana nayo. Kwani mke wa mtu bongo? Kuna mjinga fulani hapo yuko hapo kati ana 15,000 naenda kubaruza. Alafu nitarudi hivi kwako.
Wewe si mke wa mtu wewe?
Mke wa mtu bongo. Yaani ule chizi wanamchekea tu. Yaani ingekuwa mimi ningempiga mpaka akili zake zingekaa sawa.
Wewe huyu. Ndio. Hivi una habari kwamba mume wako asubuhi anatoka kumtetea yule chizi unayemwona anakimbizwa pale? Kaiba vitumbua vya watu. Kaenda kumtetea asipigwe. Wewe unakuja unanidanganya eti wewe mimi ningempiga. Aya, kampige na mume wako sasa.
Unasemaje?
Hujasikia?
Mume wangu mimi?
Mume wako ndio.
Hilo limeisha, nitamalizana naye.
Mnatetea ujinga tu.
Nadhani kazi umeshaiona.
Tajiri bwana, kazi kweli nimeiona.
Shilingi ngapi unataka?
Kwa kazi yenyewe imekuwa ni kazi ya kifusi, hii kazi ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kama ukinipatia shilingi 70,000 hivi itakuwa safi sana kwa upande wangu.
Jamani, 70,000 nyingi sana. Nipunguzie kidogo, nifanyie hata 50 hivi.
50,000? Bosi, kifusi mimi natoa mbali. Na kazi ya kifusi nafikiri unaifahamu jinsi ilivyo.
Kupinda mgongo kuja kuleta kifusi hapa sio kazi ndogo. Sasa sijui basi sawa. Mimi nitafanya kazi kwa shilingi 50,000. Lakini nipate hata advance kidogo ili nipate status. Unajua kazi ya asubuhi at least nipate kushtua shtua tumbo ili kazi yako niifanye vizuri sana.
Sawa, nitakupatia hiyo advance. Shilingi ngapi ya kuanzia?
Advance kwa hiyo shilingi 50,000 ukinipatia kama shilingi 20,000 hivi itakuwa vizuri, sio mbaya.
20,000 kwa hapa sina. Nitakupatia 10,000, ukimalizia kazi nitakumalizia pesa yako.
10,000 tena. Basi sawa, wewe nipatie shilingi 10,000.
Hiyo kazi inabidi uifanye kwa haraka, maana kesho kuna mafundi wanataka waje wamalizie kazi.
Tajiri, kwa kuwa unipatie shilingi 10,000 kama advance, mimi nasema kwamba usijali. Hii kazi nitaifanya vizuri tena nitaimaliza leo leo. Kwa hiyo mimi nafikiri wewe ungetangulia nyumbani, alafu baadaye hivi nitakuja nije nichukue hiyo pesa yangu.
Sawa.
Hivi nyinyi wanawake, kwani mmeumbwaje? Yaani mnashindwa hata kujiongoza nyinyi wenyewe. Ili jukumu dogo tu nililokuachia hapa, yaani kumtafuta mtu aje ajaze kifusi, umeshindwa kutekeleza majukumu yako, na hela umempa, na huyo mtu haonekani kuja kuifanya hiyo kazi, au hiyo pesa umeitumia mwenyewe.
Lakini mume wangu pengine kapata tatizo, hatuwezi kujua kapatwa na nini, ndio maana hajafika hadi muda huu.
Pengine kapata tatizo hatuwezi kujua. Wewe umekuwa Mungu. Yaani sikiliza nikwambie, jukumu dogo tu nililokuachia umeshindwa kulitekeleza. Hii nyumba naijenga kwa ajili ya faida yetu. Kile kibanda cha kwanza ambacho tulichojenga ni kwa ajili ya kujisitiri sisi. Hiki nimetengeneza lengo na dhumuni tupangishe tupate hela ndogo ndogo ya kukimu mahitaji yetu. Nataka unipeleke kwa mtu ambaye umempatia kazi akashindwa kuifanya. Usinitumbulie macho, nakwambia nipeleke. Hem, twende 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 twende. Chelea.
Ndugu yangu, hebu kwanza subiri. Maana tunaweza tukaenda huku nyumbani tukashindwa kuzungumza. Unajua ndugu yangu, hilo tatizo ni tatizo kubwa sana. Na hilo tatizo ambalo wewe umelipata ni tatizo la kurukaruka. Ile kukamata kila mwanamke kila mwanamke, hayo ndo madhara yake. Hilo ni gono. Yani hilo ni gono. Na hiyo ungechelewa kidogo tu bro, yani ungekuta uume wote unalika. Yani wote unalika. Yani maradhi mabaya sana.
Brother, na hapa kwa Mwenyezi Mungu na mitume yake yote, mimi na mwanamke huyu mmoja tu ambaye ni mke wangu. Na hata kunipa tendo kwenye ni mtihani mpaka ninunue. Sasa kuniambia kwamba ni kurukaruka, hapana. Hapo utakuwa unakosea. Mimi nina uhakika 100% hili gonjwa kanipatia yeye.
Wewe inafika kipindi kwamba mkeo anakuuzia penzi? Hayo mazingaombwe sasa hayo. Hayo ni mazingaombwe. Sasa kama hauna mwanamke yoyote, basi hapo huyo mkeo atakuwa anachepuka au hilo tatizo atakuwa analo muda mrefu sana. Na kikawaida gono mwanamke huwa halijui haraka. Yaani anaweza akakaa hata miezi mitatu minne hata mwaka mwingine hajijui kama anaumwa. Kwa hiyo cha msingi hapo umchukue shemeji uende naye hospitali akapime au apewe pia na yeye dawa na achomwe sindano kama ulivyochomwa sindano wewe. Kinyume na hivyo itakuwa ndo kazi hiyo hiyo kila siku, ukienda unatoka nalo, ukienda unatoka nalo. Yaani utakuwa unajitibia, lakini mwisho wa siku hakuna chochote ambacho wewe utakachokuwa unakitibu. Umeelewa?
Brother, kiukweli mimi naumia mara tatu. Cha kwanza, mke wangu ananichiti. Cha pili, mke wangu ananipatia maradhi kila kukicha. Na cha tatu, mke wangu kwa nini aniuzie mapenzi hali ya kuwa mimi ni mume wake halali wa ndoa kabisa? Hivyo vitu vinaniumiza sana katika akili yangu.
Cha msingi mwambie aende hospitali. Akikataa kwenda hospitali, basi usije ukafanya naye chochote kile. Yaani usije ukafanya naye chochote, kwa sababu hilo lazima litarudi. Sijui umenielewa?
Sawa.
Na ukiona imezidi zaidi, ya nini sasa mkeo akuuzie penzi hali ya kuwa umetoa mahari na yani watu wote wanajua kabisa yule ni mkeo. Kwa nini akuuzie mapenzi? Eh? Na kwa nini akatae kwenda hospitali kwenda kujitibia gono? Ukiona hivyo huyu ana matatizo, achana naye. Yaani usikae na mwanamke ambaye hawezi kukuelewa. Achana naye kaka.
Sawa kaka. Ah, twende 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 twende. Twende bwana. Kazana. Vipi, mbona umesimama? Wenyewe. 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 Hayupo.
Kulikoni mnagonga mlango kama hivyo, mnataka kunivunjia au?
Mwenye kichumba yuko wapi?
Ndio mimi na mume wangu katoka.
Ah, kumbe ni mume wako eh? Mume wako ni mshenzi sana unajua. Amepewa pesa na mke wangu afanye kazi afu kashindwa kuifanya kazi haonekani.
Kakaangu, naomba samahani. Unapokuja nyumba za watu kuwa na heshima na adabu, sawa eh? Alafu usiongee kama unaongea na mtoto wako.
We, shika adabu yako. Amekwenda wapi?
Simekwambia katoka, samahani, alafu sinikaripia huko nyumbani kwangu.
Vipi, kuna nini hapa?
Mtu mwenyewe ndo huyu hapa.
We kijana, kwa nini hukufanya kazi yangu?
Kiongozi, sio kwamba sitaki kufanya kazi yako, ila mimi na matatizo kidogo, afya yangu sio nzuri, naumwa, lakini nikikaa sawa basi kazi yako mimi nitaifanya.
Nilikwambia siku zote tafuta watu ambao wakufanya kazi. Unatafuta mtoto mzuri kama huyu eh? Anaonekana ni shombe shombe eh? Tena usije ukakuta pengine hapa analelewa, hana chochote. Utakuwa utafute watu wa kufanya kazi. Pesa ya bure imepotea hapa.
Sasa kiongozi, hizo dharau bwana, mambo gani hayo?
We, tulia. Unajua umeshakula pesa yetu, alafu hutaki kuzungumza chochote. Na ukinipandisha hasira nitakuchota kupeleka polisi.
Ah, we bro. Vipi unaongea nini sasa? Mtu si ameshakwambia kwamba yeye anaumwa? Au wewe ushawahi kufanya kazi ukiwa unaumwa? Eh? Ulishawahi kufanya kazi wewe ukiwa unaumwa? Mtu ashakwambia ana matatizo. Kama ulimpa pesa yako ya kwenda kufanya kazi, anaumwa, mwache apone, akipona anaenda kufanya kazi yako. Sasa unakuja hapa unaongeongea nini sasa shida yake? Yaani unamtisha ili iweje?
Sikiza nikwambie ndugu yangu, hili swala halikuhusu. Wewe unajua pesa ninavyotafuta.
Ah, wewe nini wewe kwanza usinionyeshe kidole bwana, mwanamume mwenzio unamuonyeshaje kidole? Huyu mimi ananihusu, ni ndugu yangu. Kwa hiyo chochote kitakachomkuta kibaya lazima nizungumze. Nini sasa?
Haya sasa hiyo kazi unaweza kaifanya wewe kama unamtetea huyu.
Kwani wewe shilingi ngapi amechukua? Amechukua shilingi ngapi ya kazi yako?
Ameshakula shilingi 10,000 yangu.
Yaani mwanangu shilingi 10,000. 10,000 yani unamanganuka kwa mwanaume mwenzio unamanganuka eti kachukua hela yangu. Mimi nifikiri 500,000, 600,000. Kumbe 10,000. Jishikilie basi babu.
Yaani wewe unathamini sana pesa kuliko utu. Mwanaume mwenzio ameshakwambia ninaumwa, nikipona nitafanya kazi. Bado tunaanza kumletea vitisho. Au wewe unaona kama huyu kajambwa? Huyu hajajambwa, ana ndugu unajua. Sijui umenielewa? Wewe vipi? Ukija kwa watu wewe unakuwa mstaarabu. Unadai chako basi kuwa mstaarabu. Wewe nini wewe? Unakuja na mkeo unaanza kumanganuka, huyu uonekane wewe kidume au? Sasa sikia. Huyu sasa hivi hawezi kufanya kazi. Akipata nafuu ataenda kufanya hiyo kazi. La ukiwa una haraka nayo hiyo pesa yako mimi nitakupa. Wewe vumilia tu, kama kesho au kesho kutwa mimi nakupa hiyo hela yako. Acha kumsumbua mdogo wangu bwana. Wewe vipi?
Wewe iwe mwanzo na mwisho leo. Nakupa kuto hii moja, pesa yangu nahitaji. Si huyu ndugu yako anajifanya kimbelembele kasema anakulipia. Ikifika kutwa moja kama pesa yangu haijarudi, wewe polisi kuna kuhusu. Tuondoke.
Vidole vya nini? Nendeni huko.
Ole wako, kazi ile ifanyike ile.
Na tena siku nyingine mwe na heshima na adabu nyumbani kwa watu, sawa?
Wewe tena ushike adabu yako. Wanaume wanapozungumza hutaki kupaza sauti yako.
Ungekuwa mwanaume ungekuja mwenyewe, unakuja na mwanamke mwenzio, mkeo sijui nani, nenda huko.
Mwanaume utakuwa wewe, alafu nawe fanya kazi za watu, unafanya kazi kwa ufasaha. Unawaza hela tu peke yake. Kaka kaa tu.
Ndio hivyo ndugu yangu, vumilia. Wanawake hao hawajui wewe unapata changamoto gani, unajua. Na yule jamaa yule kicha kubimbi tu, wewe achana naye.
Rafiki yangu, rafiki yangu, leo shule hujaenda? Mwenzako nimeenda, mwalimu kasema ukienda anakuchapa chapa chapa chapa, anakuchapa. Nimeenda, begi yangu nimeacha kule. Rafiki yangu, nimekuletea madaftari uandike, usome. Mbona leo umenunia? Basi sikia nikwambie kitu. Mimi hapa siende kumwambia mwalimu kama hujaenda shule akuchapi, sawa? Sawa rafiki yangu? Akuchapi. Mimi hapa naenda kusema asikuchape.
Sijui kwa nini napitia mitihani kiasi hiki. Niliamua kuoa ili nitimize nusu ya dini, lakini hii ndoa kwangu imekuwa ni kama vile ndoano. Yaani kila kukicha ni matatizo, kila kukicha ni majuto tu. Hivi kweli mimi kuugua gono? Mimi mtu ambaye nimejistiri, nikasema basi nitulie na mke wangu, nisihangaike na wasichana huko nje, lakini mke wangu anakuja kuniletea gono na hangaika nalo kweli? Ah, hii sio haki kwa kweli, hii sio haki. Ananionea sana huyu mwanamke. Na kama wanaume wenzangu wanaishi hivi katika ndoa zao, basi ama kweli wanapitia vingi ambavyo vinawaumiza kama ninavyoumia mimi. Sijui nifanye nini ili niweze kuepukana na matatizo. Nahangaika mwanaume, natafuta pesa huko ili mke wangu apate kutulia, mke wangu apendeze, ale atulie, lakini imekuwa ni kama kazi bure tu, hakuna anachokifanya. Ndo kwanza nakuja kuniletea magonjwa, ananichiti na wanaume wengine ambao hawathamini hata thamani yake hawaijui. Maskini Mungu, nimemstirisha, nimemfanya mwanamke ambaye ajisi mwenye thamani katika maisha yake. Kuna wanawake wangapi mitaani huko hawajaolewa, wanatafuta ndoa, lakini mimi nimemweka ndani huyu mwanamke anashindwa kuthamini hata ile thamani yangu anipi. Sijui nifanye nini ili angalau afahamu kama mimi ni mumewe, natakiwa kuheshimika.
Pole pole, usishangae, mimi sio chizi, ni mzima kabisa, lakini ili niishi Natakiwa niigize tu kama chizi.
Nilipokutazama macho yako yalikuwa giza, ndoto zetu zilizokuwa bright sasa zimevunjika.